Tuko hapa kwa ajili ya press. Hey Harmonize, you good?
How vipi? I'm doing good.
You look fine.
Thank you so much.
Si uliitoa hii style? Imekuwaje imerudi tena?
Sarafina, je, sikuitoa bana.
Imekuwaje imerudi tena? Mbona ulisema kwa matakwa ya watu ulirudisha?
As we are moving, right?
Yeah, as you move.
Yeah. As we going. Ah, hapana. Unajua mimi sometimes mimi napenda sana utani. Lakini unajua bana, tunapenda kuwa na ma low cuts. Lakini sasa sisi tumechagua kuwa na muziki. Kwa muda mwingine ukijulikana tu na muonekano mmoja sometimes. Umeona hata nguo tunabadilisha almost kila siku. Kwa hiyo
Oh yeah. Sorry, sorry, sorry.
yeah, no problem. Kwa hiyo sometimes una change tu muonekano kidogo.
Yeah.
Then ukifika muda wa kujitambulisha kwa ukweni ndo tunarudi kwenye ma low cuts.
Tuongee kidogo hapa.
Okay.
Wala haina shida.
Harmonize, leo ni tumekuja kwa ajili ya tuzo za Trace na Furaha pia yuko nominated kwenye hizi tuzo.
Yeah.
Tulitarajia ungekuwepo naye hapa. Abby Chams yuko wapi sasa?
Anakuja.
Anakuja. Kwa nini hamjaja pamoja?
Of course yeye ameniambia, speaking to her mwenyewe amesema kwamba nataka atende baadaye kwenye party. Sasa hivi si unajua kuna mambo ya media and all that, kwa hiyo
Anaogopa kuja wote wawili.
no, hapana.
Au kuna official day ya kuja wote?
I mean, I think yupo tu kwenye mood ya kuparty, you never know, Sarafina bwana.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Mimi nikamwambia kwa sababu mimi nasafiri leo usiku naenda Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia inawezekana baadaye kwenye party mimi nisiwepo, kwa hiyo acha mimi niatende sasa hivi niweze kusafiri. Kwa hiyo yeye atakuja baadaye kidogo.
Okay. Okay. Hivi.
Harmonize, tupo kwenye tuzo za Trace Awards na of course wewe ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa nominated. How far do you see, unazionaje hizi tuzo kwa mwaka huu 2025?
I mean, kila kitu kina progress, kila kitu kinakuwa taratibu. Kwa unaona efforts zinafanyika, sijui sana na sitaki kudanganya, lakini mimi naona we grow.
Oh yeah.
Yeah, we grow. Kwa tuna expect mwaka huu kuona changes nyingine next year pia inshallah, kitu chochote boma lijengwa siku moja.
Grammy Awards zilipopita, ulimposti sana Chris Brown ukimsifia namna ambavyo ameshinda, lakini pia kuna ahadi ambayo mliweka wewe na Abby Chams kwamba nyinyi mtatuletea Grammy. Progress zikoje?
Hiyo muda mwingine kuna story za kujiinspire, unajua, kwa sababu usipojiinspire mwenyewe hata nani atakuinspire.
True saying.
Lakini mimi naamini kabisa kwa asilimia kubwa nimefanya sana kazi huu mwaka. Unajua, mwaka jana mimi ilitakiwa nitoe album ambayo ni global kabisa, lakini kwangu mimi nilihisi kwamba ni mwaka ambao pia kwa kazi ambazo jitihada ambazo amezifanya Mheshimiwa Rais alikuwa anahitaji pongezi na pia kutiwa moyo. Kwa nikaona kwamba ngoja kwanza nistopishe, then nifanye album ya muziki wa Samia. Imetoka, imekuwa successful. Nashukuru sana watu wote ambao wameunga mkono. Nyimbo zinafanya vizuri, ukienda kwenye especially kwenye muda wa mikutano ni kama tunasherehekea jitihada ambazo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amezifanya. Kwa hiyo zinatumika sana mara kwa mara. Mimi napata faraja, naona kabisa kwamba nilifanya kazi kubwa. So mwaka huu respect album nyingine ambayo it's a global album, I don't know sijui niite hivyo, lakini ni mziki tu ambao umezalishwa hapa Tanzania, lakini una collaborations nyingi sana.
Oh yeah.
So far ambao upo kwenye album kuna Mike Kuni yupo kwenye album from Nigeria, represent Nigeria. Rude Boy yupo kwenye album na represent Nigeria. Stonebwoy kutoka Ghana na represent Ghana. Darko Nigeria UK na present. Kuna NSG UK. Watu wengi tofauti tofauti, akina Miss Peace kutoka South Africa, PC, watu wengi sana. So ndio maana naweza nikai define global album, but ni mziki ambao umetengenezwa Tanzania wa Kitanzania na tegemea itakuwa nyimbo nyingi zaidi ya 10. Kwa hiyo kutakuwa na album nyingine huu mwaka. Ya, kwa hiyo kulijibu swali lako la Grammy, hiyo ndio mipango yenyewe.
Tunakumbuka ulikuwa okay. Yeah, global album hiyo.
Yeah.
Okay. Kuna kipindi ulitease collab nyingi sana ya Nicki Minaj ikiwepo, kuna msanii kutoka Jamaica pia tofauti na Spice, lakini pia kuna msanii kutoka Burundi if I'm not mistaken.
Yaani bado nipo kwenye kupick bado.
Okay, ni ipi itoke?
Kwa so far zitakuwepo kwenye albamu nyingi sana. Yeah, nyingi zitakuwepo kwenye album.
Harmonize, naomba tumalize na hili la mwisho.
Tamaliza, ngoja tumalize event alafu tumalize sababu event inaisha.
Okay, by the way, hongera kwa ngoma yako ya DIX.
Inaisha.
I mean X.